Jina langu ninaitwa Godfrey Mbowe, mwanasaikolojia na mnasihi. Leo natamani tuongee kuhusu mahusiano katika ndoa, lakini itakuwa session ya kwanza. Mahusiano katika ndoa yana mambo mengi, lakini leo nataka kuongea mahusiano katika ndoa kwa kuangalia mwanasaikolojia mmoja alikuwa anaitwa Adler. Yeye aliongea kwa habari ya nafasi za watu katika kuzaliwa kwao. Kuna nafasi ya mtoto wa kwanza, kuna nafasi ya mtoto wa pili na wawili peke yake, kuna nafasi ya mtoto wa katikati, the middle child, na kuna nafasi ya mtoto ambao ni ya mwisho au anasema youngest, lakini kuna nafasi ya mtoto wa pekee. Katika mahusiano ya ndoa tujue kabisa kwamba mahusiano hayo yanajengwa kwa dhana kwamba kuna vitu ambavyo mtu huyu alilelewa katika wazazi wake au katika mazingira aliyokulia. Lakini leo nitaongea kwa habari ya nafasi. Nafasi ya mtoto wa kwanza au wa kike au wa kiume ni nafasi ambayo mtoto huyu anakuwa na tabia kwanza ya kuwa bosi kwa ajili ya wengine, lakini pia ni mtoto ambaye ni kama attention kwa wazazi, yani wazazi wanamwangalia sana, lakini pia ana tabia ya uongozi, tabia ya kuanzisha mambo, tabia ya kuelekeza, tabia ya kusikilizwa, tabia ya kutoa oda. Huyu ni nafasi ya mtoto wa kwanza. Lakini pia anakuwa center of attention, kwamba kila mmoja anamtazama, wadogo zake wanamtazama, wazazi wake wanamtazama. Kwa hiyo ni mtu ambaye kama vile anategemewa katika familia. Sasa mtoto wa namna hii, au wa kike au wa kiume, anapoingia kwenye ndoa, kwa kawaida kuna wakati anakuwa kama kiongozi kwa mume kama ni mwanamke, au anakuwa kiongozi kwa mke wake kama ni mume. Kwa hiyo mwanaume ambaye yuko amezaliwa ni mzaliwa wa kwanza, au mwanamke ambaye amezaliwa mzaliwa wa kwanza, kuna wakati mwingine mahusiano yao hayako vizuri sana, kwa sababu kila mmoja anajiona bosi, kila mmoja anajiona kiongozi, kila mmoja anataka kutoa wazo na anataka kusikilizwa, na wakati mwingine ndoa inaleta matatizo. Kwa hiyo elewa kwamba mwenzi uliye naye kwamba ni mume wako au ni mke wako, ni mtoto wa ngapi nyumbani kwao. Ukielewa jambo hili, kama ni mtoto wa kwanza, kuna wakati mwingine utampa nafasi kama kiongozi kwako na wewe msikilizaji. Lakini kuna wakati atakuelekeza vitu kama vile anatoa oda. Unajua huyu nafasi yake ni kiongozi ambaye mara nyingi anatoa oda. Ni watu ambao wanatoa oda, hawa kike au wa kiume, ndivyo walivyo. Lakini pia ni centered of attention kwa nyumbani kwao. Kwa hiyo anakuwa kama ni mke wako ni mtoto wa kwanza, au mume wako mtoto wa kwanza, atakuwa anaulizwa ushauri na wadogo zake kule nyumbani. Kwa hiyo yeye anakuwa kama kimbilio kwamba wadogo zake wanakuja nyumbani kwako hivyo. Kwa hiyo ni mtu kama kiongozi na ndivyo ilivyo. Kwa hiyo mara nyingi ndoa, wanasaikolojia tunashauri kwamba msioane mtoto wa kwanza kwa mtoto wa kwanza kwa sababu ya hii hali kwamba mara nyingi mtakuwa mnatofautiana sana, lakini kutofautiana kwenu ni kwa sababu tu ya ile nafasi yake katika kuzaliwa. Mzaliwa wa pili na ambao ni watoto wawili tu, only two, kwa maana kwamba ni mzaliwa wa pili, lakini kwenye nyumba hiyo it's only two. Huyu mtoto wa mzaliwa wa pili na wanakuwa wawili peke yake katika hiyo familia, kama ni mume mwanaume au kama ni mwanamke. Huyu mtoto kwanza anapenda kuona attention inayopelekwa kwa mtoto wa kiume, mtoto wa kwanza, kama ni wa kike au wa kiume, na yeye anapata hiyo hiyo. Ni mtoto mwenye tabia ya mashindano, ya kutamani kushindana na yule wa kwanza. Anatamani kushindana, anatamani kuwa wa kwanza siku zote. Lakini tu si kuwa wa kwanza, anatamani yeye aonekane kuliko wa kwanza. Anatamani wa kwanza asionekane. Kwa hiyo anakuwa kama mtu mwenye mashindano, anatamani achukue nafasi ya yule mzaliwa wa kwanza. Na mara nyingi imekuwa hivyo Tabia zao ndivyo ilivyo. Anataka yeye asikilizwe peke yake, wakati mwingine analeta mashindano makubwa, na wasiposikilizwa anaona kama vile hajafanywa haki. Kwa hiyo huyu ni mtoto wa pili. Kwa hiyo kama umeoa au umeolewa na mtoto ambaye nafasi ya nyumbani kwao ni wa pili, ni mtu mwenye tabia ya mashindano, mtu mwenye tabia ya kuona kwamba mimi nionekane tu, huyu asionekane. Kwa hiyo hicho kitu kinaweza kikawasaidia kujua. Ukishajua itakusaidia kwamba okay, mke wangu ni mtoto wa pili nyumbani, mume wangu ni mtoto wa pili nyumbani, ili kujua sasa jinsi ambavyo utampa attention wakati mnawasiliana, kwa sababu mawasiliano ni kitu cha muhimu sana, ni jambo la muhimu katika maisha ya ndoa. Na anapenda sana kushindana kiasi ambacho hataki mtoto wa kwanza aonekane, anataka yeye aonekane tu. Kwa mnapoingia kwenye ndoa na mnapokuwa na mahusiano ya kimapenzi, baada ya muda utaanza kuona hicho kitu kipo ndani yake, ni tabia iko katikati ya wazaliwa wa pili na wa pili peke yao. Lakini kuna mzaliwa mwingine anaitwa middle child. Huyo anayefuata ni middle child. Middle child mara nyingi mzaliwa huyo anaweza akawa watatu. Huyu mzaliwa anaweza akaona, oh, ole wangu mimi, poor me, kwamba amekuta wawili tayari tena wenye mashindano, na mara nyingi anakuwa mtoto mwenye kuangalia, observer, anaangalia, lakini pia ni mtoto ambaye mara nyingi ana tabia ya kupatanisha. Hawa ndio wapatanishi wengi tunawapata kwenye mtoto wa nafasi ya tatu, au inaitwa middle child. Huyu mtoto kwa sababu anawaangalia sana wale wawili, wale wa mzaliwa wa kwanza na mzaliwa wa pili, anakuwa ana observe, anaangalia kwamba mbona wanapigana. Kwa hiyo yeye anaingilia kati, anawapatanisha. Kwa hiyo wapatanishi wengi duniani ni watoto wa nafasi ya middle. Kwa unapomwoa mtu kama huyo, hatapenda magomvi. Kama ni mwanamke, kama ni mwanaume, hatapenda magomvi. Atatamani kila kitu kiwe cha salama. Ni mtu ambaye hapendi kushindana, lakini ni mtu wa kutazama mambo pasipo kuamua haraka. Kwa sababu huyo mke wako akiwa hivyo au mume wako akiwa hivyo, jua nafasi yake ya kuzaliwa ndio inayosababisha awe hivyo. Lakini kuna nafasi nyingine inaitwa youngest child. Youngest child ni mtoto wa mwisho. Ni nafasi ya mara nyingi mtoto wa mwisho. Mtoto wa mwisho wanasema spoiled one, ni mtoto ambaye amelelewa malezi ya kubebwa bebwa tu. Malezi ambayo ndani yake hayana wazazi hawakuwa wakali, wazazi walikuwa kama vile wanamwacha acha tu, kwa sababu ni mtoto wa mwisho, kila kitu mtoto wa mwisho, angalia. Mpaka saa nyingine wanakuwa wakubwa bado wanaitwa watoto. Ana ndevu anasema mwache mtoto, lakini huyu ni mtoto ambaye mara nyingi sana ni helpless, hawapendi kufanya kitu, hawawajibiki na wanapenda kusaidiwa sana, wanapenda. Kwa hiyo ukiona mke wako anapenda kusaidiwa kila kitu lazima ufanye wewe, au mume wako hafanyi kitu, anakaa tu, ajishughulishi, anataka kusaidiwa saidiwa tu, huyu ni kwa sababu ile nafasi yake ya kuzaliwa ni mtoto wa mwisho, hakuwajibishwa vya kutosha, alibebwa kupita kiasi, alisaidiwa kupita kiasi, alionekana wakati wote ni mtoto. Kwa hiyo kukua kwake kulikuwa kukua katika hali ambayo si nzuri sana. Kwa hiyo huyu ni mtoto wa mwisho na inaitwa youngest child. Lakini kuna mtoto wa pekee, the only child. Huyu mtoto ni mtu ambaye anakuwa na anasema fight for achievement, yani yeye anatamani kufanikiwa, kufanikiwa, kufanikiwa. Ana ndoto kubwa ya kufanikiwa, lakini ni mtoto ambaye hawezi kushirikiana na wengine kwa sababu ni wa pekee. Kwa hiyo kuhusiana na kushirikiana na watoto wengine ni kitu kigumu sana kwa mtu kama huyu. Kwa hiyo ukioa mtoto kama huyu, ukioa au ukiolewa na mtoto wa pekee na wa kwanza, ujue ni mtu ambaye hapendi kushare vitu vyake, hajui jinsi ya kuhusiana vizuri. Kwa hiyo inaanza kumpa matatizo kwa sababu ni wa pekee. Lakini pia watoto hawa wanaweza kuwa Wanaweza kuwa wazuri sana jinsi ya kuwatunza wazazi, wanakuwa devoted, wanajitoa sana kwa habari ya kutunza hasa wazazi wake na watu wazima. Kwa watu wazima ni mtu ambaye anapenda sana kutunza na hata anajitoa kwa sababu ni wa pekee, na anaona kwa sababu ni mimi peke yangu, kwa baba yangu na mama yangu ni juu yangu. Lakini wakati mwingine wanaweza kuwa spoiled, wanaweza kuwa wanadekadeka kwa sababu ni mtoto wa pekee, alidekezwa na wazazi. Kwa hiyo huyu anaweza akawa anadeka sana, lakini pia anakuwa tegemezi. Ni mtu wa kuuliza ushauri sana, hafanyi kitu pasipo kuuliza. Kwa hiyo ni mume wako, ni mke wako, unajikuta anauliza kwanza baba yake na mama yake, ningefanya hivi ingekuwaje? Au ni mke wako, ningefanya hivi, anauliza ndugu zake, anauliza si ndugu zake sana sana wazazi wake kwamba tungefanya hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni tegemezi, hawezi kuwa na maamuzi haraka kwa sababu ya ile hali dhana kwamba aliwategemea wazazi na mtoto wa pekee. Lakini pia wanasema if you challenge his position, ukimpa changamoto kwenye nafasi yake yoyote ile ambayo amepewa, kama ni kichwa cha nyumba, kama ni mume, kama ni mke, anaona kama vile mbona nanyanyaswa, It's not fair. Wanajisikia vibaya haraka sana, hawapendi challenge kubwa, Hawapendi kuwa challenged katika nafasi ambayo wamepewa, hata kama amepewa uongozi kwenye serikali au kwenye taasisi mbalimbali, au ukiwa challenge wanakuwa is unfair, is unfair. Kwa hiyo hajisikii vizuri akipata changamoto kwenye maisha yake. Kwa angalia mahusiano yako na mke wako, mahusiano yako na mume wako. Je, yanaathiriwa na nafasi yake katika kuzaliwa? Je, ni mtoto wa kwanza? Nimeshakwambia mtoto wa kwanza ana tabia ya ubosi, ana tabia ya kuwa kiongozi, anataka kuanzisha mambo yeye, anataka asikilizwe, awe centered of listen, atasikilizwa na ndugu zake. Kwa hiyo ni mtu ambaye katika ndoa anataka aongoze, si kuongozwa. Kwa hiyo hili jambo ulielewe vizuri. Kama ni mtoto wa pili, nimekuambia ni mtu wa mashindano, ni mtu wa mashindano na anatamani awe ni yeye tu hapa juu. Kama ni middle child, yule anayejisikia kwamba oh, jamani, ni wale good observer, wanaangalia na wapatanishi wazuri. Kwa hiyo angalia unavyohusiana mwenzi wako. Je, ni mtoto wangapi nyumbani? Je, hiyo tabia ipo? Anaweza akawa nayo au asiwe nayo pia. Kwa hiyo endelea kuangalia, na wakati huo jifunze mwenzako ni wa nafasi ya namna gani. Kwa hiyo pay attention, jifunze mwenzi wako ni wa namna gani, alafu muombe Mungu hekima jinsi ya kuishi naye katika hali njema, ili muweze kukua katika maisha mazuri ya ndoa. Hii ni session ya kwanza, session ya pili inakuja. Karibu nifuatilie tena kwenye YouTube yangu. Mimi naitwa Godfrey Mbowe. Karibu.